Ali Manzu na mtangazaji mwenzangu kutumia lugha ile ya ishara ni Meresha Owiti. Mtazamaji, msichana wa miaka 8 ni miongoni mwa watu 10 waliofariki kutokana na athari za mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu ya Kaiti, kaunti ya Makueni. Hapa jijini Nairobi, mvua hiyo vilevile ilisababisha mafuriko usiku wa kuamkia leo, ingawa serikali ya kaunti ya Nairobi inajaribu kuokoa hali kupitia kuzibua ile mitaro ya maji taka. Mwanahabari Saada Hassan atatuletea taarifa hiyo kwenye muda usiokuwa mrefu. Lakini katika shughuli za uchukuzi kwingineko zimetatizika katika eneo la Bilbil, kaunti ya Tana River kule, kutokana na mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua inayoendelea kunya katika maeneo hayo. Malori ambao husafirisha bidhaa za matumizi ya majumbani yamekwama na kutatiza shughuli za biashara katika sehemu hiyo. Hamza Yusuf amerejea kutoka eneo hilo na ametutumia taarifa hiyo kutoka kaunti ya Garissa.
Gari hili limekwama kwa siku ya tatu hapa. Hamna masafa ya kuwezesha mawasiliano wala kijiji karibu na eneo hili. Dereva wa gari hili amechoka kuona hali kama hii kila mvua inaponyesha.
Mimi nimetoka Dadaab, leo ni siku ya 6. Hiyo barabara pia zimekata yote. Na hivi hivi nikaja hapa hivyo hivyo magari haiendi. Inabidi sasa pia nilale hapa hapa. Leo itakuwa ni siku ya 7.
Hali sawia inawakumba wasafiri katika barabara inayounganisha Garissa na Tana River. Wanalimbikizia lawama viongozi, hasa mbunge wa sehemu hii ya Buratana.
Na hii shida tumehangaika hapa miaka nyingi sana. Mambo ya mvua ikinyesha, hii daraja inakuwa na shida na waheshimiwa wote wanapita kwa hii barabara, ikiwa mbaya wanaenda na mandege.
Sema waheshimiwa, mbunge wa hapa ni nani?
Ali Wario, Ali Wario.
Leo mimi nimekuja saa 12 hapa. Mpaka saa hii tuko hapa, hakuna mahali ya kupita gari ndogo. Hiyo shida tuko nayo. Bunge ikiingia, wakati anaingia ndio unaonekana. Kama ikiingia hawezi onekana.
Eneo hili pia linadaiwa kusababisha ajali ya maafisa watatu wa GSU hapo awali, mbali na mama mmoja kuaga dunia baada ya ambulensi au gari la dharura kukwama katika jaribio la kumkimbiza hospitali lilipokuwa akijifungua. Wakazi wanatumai wahusika watashughulikia ubovu wa barabara katika maeneo mengi ya Tana River. Hamza Yusuf, KTN News, Bilbil.